TikTok. Kuna jamaa fulani alikuwa na chomea chomea msupa wake kidogo. Mi feel story ya relationship, especially vitu deep, no matter what you are trying to do on TikTok ama we are trying to create on TikTok ama tunadai kucreate hizo mareels, mi na feelingi tu kuna zingine nafaa tu tusiende hapo.
Chini ya maji.
Manze, juu kuna tabia ingine unapata spouse yako ako nayo, ukiexpose pale inachoma. Jitai sahii kuna kitu moja yako tukaexpose sahii hapa utafurahia, si ndio?
Eh, ni ukweli.
Najua sahii utalala siku 2.
Forehead kwanza ni sawa.
Umebarikiwa. So like kuna zile vitu yenye unapata unapitia kama couples, but usifanye juu ya trends. Juu ya sengo ng'ang'ana like wanataka wa trend. So anaweza sema anaweza chomea partner wake kwa sababu hii video anataka itrend, but one thing we always forget, watoi wanawatch hizi videos and watoi wetu wa saa hii wako more exposed.
But let me ask you, do you think wanafanya wa trend ama is the reality of the time yenye wako?
Ni for the trends kuzuona.
Okay, kama we are doing a family thing, like you're my husband and then you want to go real. Like umemaliza one week haujaoga. So and then watu wanakuona
Niambie behind the scenes.
No, ni kitu umezoea.
Kwa nini sijaoga? Cheki, kwa nini sijaoga?
Maybe ni kitu umezoea.
Sijaoga kwa sababu huo ni nini?
Yeah.
Huo ni labda hiyo maji uniambiange enda uoge.
Maji
Ama labda heater ya bafu hainini haiwaki, unaona?
kita So kuna tu vitu zenye unapata maybe mtu hampati ile time ya kuongea. You know, most of these husband and wife wanakuanga na time ya kuongea kwa ile masi TikTok kusikia.
Inabidi ubonge.
Na kichwa kinakuanga kubwa. Hiyo si jokes.
Unajua reality sasa inakuanga hizo ni characteristics sasa za narcissist. Juu kuna vitu yenyewe anakuwa.
But let me ask you, sometimes umejaribu kuambia, umejaribu kuongea and then you're just like umeiongea kila saa. Unaongea, unaongea, una repeat, repeat, repeat. And then unafika tu time unaambia, unaamua tu my dear fellow followers, huyu jamaa ogangi.
Sasa cheki. A simple question. The moment umesema siogangi, umeaibisha nani?
Si kuaibisha. I'm just putting like, with the mindset.
Unajua ukisema hivyo umeniaibisha na umejiaibisha za wife.
Sasa jamaa kwa zile, huh?
Sasa mimi nanishtua, lazima inishtue, hata kama siogangi lazima inishtue.
Ati, ati, huh? Unajua ni kitu real.
Unaona reality ni lazima ikushtue. Juu yenyewe uko na expect huyu msee aongee hiyo kitu, unaona?
No, but one thing at least is ikuwe scripted at some point, unaona? Kama like the akina Bahati, mostly nakwanga scripted.
Not all.
I think mostly ni hizi mareels hazikuangi scripted.
Si zote. Kuna video zao zingine zikuangi scripted. Anaweza kuja tu bump into place yenye huko na ikuwe tu hivyo.
Lakini
Not all of the things they script.
but mostly
Yeah, some of the things they do, they script them.
But just imagine nakuja tu nakupata uko hauna vest and then maybe uko na face yako kama mi ni dem. Maybe huku nimepaka makeup vizuri na huku manze ni ku black.
Kenye napakanga. Uko mweupe opposite.
Inaitwa aje? Two in one. Inaitwa two in one. So unapata niko two in one. Hiyo time sijavaa vile nafaa kuvaa ndio nikuje kwa screen. Sio tu surprise.
Sa unaona, sometimes you feel like you should filter what you feed the people and what you feed
Yes. The privacy and the public equal different, you know?
yeah. Kwa sababu unacheki utang'ang'ana like utrend, put hizi vitu pale mbele, video zipige mamilioni, but usisahau ile shule yenye mtoi wako anasoma, kuna watoi wenye wanaona hizi vitu.
Achana watoi, kuna walimu.
Yeah, wanaona hizi vitu. So let us take it kwa context ya watoi. Unasikia mtoi anakuja kuambia mtoi wako, budaka ogangi.
Okay.
Unaona it's a damage. It's a damage to the kids.
Yeah.
So mi na feelingi ukidai kudo kitu, as much as you want to go extreme, you want to do anything, just try to lower ile aibu yenye unaweza aibisha mtu.
Yeah.
Unaweza nipiga mbo mmoja hapo safi, nitoke hapo kaa nimeondokea.
Yeah, but again, I think kuna a part of which people hide in marriage, like, okay, kuna vitu zenye tunataka kuona, kuna vitu zenye tuna expect kuona malovey-dovey. Okay, again, if you're bringing at least partner wako amefanya mistake and then you're bringing it out in a positive way.
In a loving way.
Yeah, mpaka wasee wenye wanasema, "Oh, ah." Sasa uko zile za ushamwambia hiyo meno imejaa sukuma.